Gani kijana?
Kule Iyala.
Kule ya
Kule ni Iyala, huku naitwa Tontela.
Huko Tontela. Yala Tontela. Kwa bado haijulikani kwenu tunaona kuna nini.
Kwa sisi tumeambiwa tuanze ile kazi ya kuweka gabion. Kwa tayari tumesha hiyo ikianza kushika.
Naweza
Kwa ajili ya huyu mtu kuweka gabion.
Vijima 2016 tu.
lakini sasa tutakutwa na mvua.
Gabion haina shida.
Eti 2016 ilifungwa.
Na ilikuwa 16.
Nina muda mrefu eh?
Kwa sababu hatukuwa na daraja kabisa, hii njia haikuwepo kabisa. Tumefungua ndio ikajenga.
16 na leo limeharibika. Ni challenge kwa nyinyi mainjinia. Ya Mwalimu Nyerere amejenga wakati huo madaraja yake mpaka leo ukilipita, hata kule Ngwala ukilipita lipo. Sasa hii ni changamoto kwa mainjinia wetu kwa sasa. Ni bado anatakiwa kufanya kazi ya ziada.
Ni problem sana kwenye mito yetu mikubwa kwa sababu mwanzo unajua hii tunaangalia visual. Visual hii ambayo ituletea hapa kwenye huu mwamba, tukaona huu mwamba ni mkubwa sana, lakini tunachimba ilionekana kama
Yaani hoja tunasema hivi, aliyojenga Mwalimu Nyerere Mzee Mwinyi huko wakati mainjinia wachache, madaraja yapo na hayavunjiki.
ni kweli.
Ya kwetu hayafiki miaka 10 kama hili hapa. Si imejengwa 2016 na limekatika. Sema hii mjitafakari wahandisi wa sasa ambao mko wengi, mmepata taaluma nzuri. Sasa kwa nini sasa hivi tunalipua?
Kwamba likijengwa chini yako wewe Nkwela ujitahidi likupe heshima.
Ndio hicho ambacho tunachozungumza. Kama mwalimu amejenga huko imekaa muda mrefu, kwa nini sisi sasa hivi hakai muda mrefu? Kwa hiyo aidha tunalipua au tuna umakini umepungua au nini? Sasa nasema hiyo tujitafakari.
Maana kama lile la jana tumekuta limeanza kutitia tayari Ileje.
Wapi? Sasa Ileje limejengwa hata kukabidhiwa bado. Daraja limeanza kutitia. Ndio maana nasema kwamba wahandisi
Wananchi wa kawaida tu wanaandamana.
yaani wahandisi mna la kujifunza.